Bwana, tunazidi kusonga mbele katika sehemu nne hii hapa, unaweza kuita JOSEON Survival. Anajiita Lugi the Great, mnyama mkali. Huyu ni msambazaji wa movie mbalimbali kutoka mikoa mbalimbali,
I wish ingekuwa
ikiwemo season mpya mpya, single movie zile kali kutoka Full Respect Family.
thamani,
Basi anasambaza mikoa kibao tu, ikiwemo pale Mwanza, lakini bila kusahau Bukoba anapatikana
ama niwe fundi wa kuigiza
kama na pale Shinyanga. Ana ofisi mbili kubwa tu, ikiwa kwanza inapatikana pale maeneo Mwanza, ni karibu kabisa na ule msikiti wa Maina, lakini ya pili inapatikana pale
my darling, uwe nami
maeneo ya Tanganyika, stendi ya zamani, katikati ya mji, unampata Lugi the Great. Namba za simu ndizo hapo, mpigie simu kupata huduma safi kwa wakati. Ni the king himself. Tunazidi kusonga mbele katika sehemu nne pale tulipoweza kuishia. JOSEON Survival. Hello, danger.
geze mgongoni, deka nikudekeze nikutunze kama mboni, wakija wapo.
Yepa tena nazidi kusonga mbele katika sehemu nne bila kupoteza time. Bado akiwa katika kazi zake za usambazaji, amechoka, ni jioni sasa, wakati wa kwenda kupaki gari na kuweza kuelekea nyumbani kwa sababu ya kujipumzisha. Anaishi na ndugu yake ama mdogo wake mdogo, little sister unaweza kumuita Sulki, Han Sulki, huyu anamuita Han Junroki. Punga punga upepo kuja akaipaki gari hapa kuelekea zake moja kwa moja nyumbani, maana ni kazi ambayo inachosha, lakini angalau ndo aliweza kuifanya kwa muda mrefu. Kapigiwa simu.
아, 동춘아.
Hey!
아, 그럴 리 없어.
Hakuna njia bwana.
아니, 확인했고 사진 찍.
Ndio. Nimeangalia address na vile vile pia picha si nimetumiwa. Pumbavu. Okay, subiria kidogo. Na madogo hapa wa shule walikuwa wakiweza kucheza cheza basket. Sasa kuna mmoja akachomoa sigara anatafuta kiberiti aoni.
아, 확인 잘해봐.
Wewe angalia kwa umakini bwana.
그랬다고 막 덤탱이 씌워서 막 보상하라 그럴까봐 무섭다, 야.
Unajua mimi nachoweza kuogopa ni kwamba utakuja kuweza kutulaumu sisi.
오케이, 어.
Nitakutumia picha wala usio na wasiwasi.
아, 뭐.
아저씨,
Oya mister.
불 있어?
Vipi unao kiberiti? Kano kijana mpumbavu, mimi navuta sigara.
아이, 택배!
We delivery man.
아이, 사람 말이 맑아.
Ina maana kwamba hujanisikia mimi? Wauni hao.
눈깔.
Yaani unanishangaa mimi?
아저씨 쫄잖아. 아저씨 반성하고 있지?
Utajutia mister. Wakamwaga vitu vyake vyote vilikuwa katika mfuko. Akaangalia wapumbavu, akachukua ile sigara afu akaivunja. Leta ubabe unye.
이 새끼야 미쳤냐, 이씨.
Wewe ngoja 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 ngoja. Wacha mimi nitadili naye. Kaja wa kwanza.
용서해 주려는데.
Tulikuwa tuna mpango wa kusamehe. Ana kipondo. Chapa. Ngoja ngoja. Aliwashikashika tu. Maana ni wanafunzi vijana wadogo. Huyu alianzisha ngome kana toba. Ai ai.
쟤네들이 저 동네에서 교복 입고.
Wao ndo walianza kunitisha pumbavu tena wakiwa wameweza kuvaa uniform za shule alafu wanakuja eti wanavuta sigara.
지금 쟤네들
Inakuwaje unanikamata mimi badala kuweza kuarrest wale? Hebu angalia nyuso zao. Anaambia ile ilikuwa inaitwa self defense. Hao ndo waliweza kuanza kupambana. Kwa hiyo ina maana kwamba ningesimama na kuweza kuangalia, naambia cho pumbavu. Wewe ni mpumbavu nini wa askari? Mara dadake kaja huko. Junroki, vipi uko salama? Hujaumia? Ah, kumbe huyu jamaa ana dada mzuri eh. Wakaanza kuropoka vitu vya ajabu pale pale kituoni.
동생이요. 여동생.
Mimi ni dada yake, niko hapa kama mlinzi. Sulki, ni salama, wewe nenda nyumbani. Ah, usio namna hiyo jamaa wangu, ungetuambia tokea pale kwamba una dada mzuri hii. Kwanzia sasa hivi nakuita kaka, wewe mbwa nitakubutua. Junroki mpole. Naomba niweze kuwa basi hata rafiki yako, eh, bibie. Kampa. Mwanadamu mkubwa, nadhani mimi naweza nikawa na rafiki mpumbavu kama wewe, nitakubutua. Akapewa. Kumbe dada naye ni kichaa. Tandika. Wewe ngoja. Takuua. Kuweka kituoni ikawa ni tabu. Kabidi kuweza kuchomoka na dada yake, maana hivi vita ni mziki, kaka mwenda wazimu, dada mwenda wazimu.
그럼
Umekuwa kitu bwana.
국가대표 트러블 메이커 동생이 어디 가겠습니까?
Maana hata dada yako mdogo inaonekana ameshakuwa ni wale tunaoita troublemaker ndani ya taifa, yaani msababishaji wa matatizo katika hili taifa.
뭐 아무나 못.
Lakini jambo la heri, kwa sababu wewe unafundisha somo watu wabaya, ni jambo zuri.
그런가?
응. 나도.
Ndivyo unavyoweza kufikiria. Ndio, nakusifu. Nasifu sana kuweza kuwa na kaka kama wewe. Umekuwa ni bora.
Kwa sababu unafanya vizuri, angalia wengine wanakuchukulia kwamba ni mbaya. Basi twende tukapate msosi wa jioni safi chap chap.
했던 반짝이는 별은 이제 더 이상 서울 하늘에 살지 않는다.
Nyota zilizokuwa zikiweza kupendeza ndani ya Seoul, zilizokuwa zikiweza kuonekana, hazionekani tena.
별 하나 쓸쓸하는
Ipo nyota moja ambayo ilikuwa ni upendo. Sasa wanaamini ni loneliness au ni miaka tu.
도시의 불빛 하나하나는 욕망과 절망으로 빛난다.
Ule muonekano safi ulikuwa ukiweza kuonekana katika mji, wanaamini utakuwa umeweza kuungua kwa tamaa ya watu.
도시는
Mji ambaye unaona kabisa kwamba una watu, lakini machoni mwao ni kama vile wanyama.
행복하게 다짐했다. 어떻게든 살아남아야 하니까.
Lakini tumaini la pekee liweza kubakia ni kuweza kuishi no matter what, kuishi kwa furaha na amani.
부러워. 부끄러.
Hiyo ndio njia sahihi utakaweza kuishi bila kuweza kubuguziana na mtu yote. Leo bro kachemsha mahindi, maana dadake anapenda mahindi ya kuchemsha sana, lakini anachagua chagua.
수수 사왔다.
Haya, nafikiri ni mahindi unaweza kuyapenda. Kaanza kuyakosoa pale, maana ni msoma vitabu vya historia sana.
중국에서 온 건데 GMO.
Anasema mahindi bora ni yale mahindi yanaweza kutokea China, yanakuwa na thamani, lakini haya huwezi jua, unawezekana kuweza kupata Genesis.
먹으면
Bwacha ujinga.
바보처럼 사는 게 편해. 어? 열심히 돈 모으고 이렇게 맛있는 것도 먹고.
Unajua ni upuuzi kuweza kuishi maisha yako ukiwa na wasiwasi.
언제 정규직 돼?
아, 원래 1년 채워야 되는데
Ni kwa muda gani utaanza kuweza kufanya kazi ya full time, yani full time work? Baada ya miaka miwili.
그것도 잘 해야
Miaka miwili kafanya kazi mpaka sasa hivi, kabakiza miezi 6 tu kuweza kumaliza mkataba. Basi na mimi pia naweza nikasema kwamba nina bahati. Bahati gani?
오빠, 화내지 말고 성질 죽이고.
Tabia yako mbovu ndo naomba uwezi kuachana nayo.
네.
Mwangalie unaongea na nani?
오빠 보고.
Mimi nilikwambia kwamba ni mlinzi wako, mimi sikuonyesha tabia mbovu pale. Mimi nilikulinda pale kituoni. Sababu naambia mimi tabia yangu mbovu.
아니야?
Vipi kuhusiana na wapuzi?
없다고 새벽부터 난리던데. 야, 모르는 번호야.
Kuna mtu ananipigia simu, sasa mbona upokei? Ni namba isiyoweza kufahamika. Mr. Ong kabadilisha namba yake ya simu. Huenda ndio yeye anakupigia simu. Msikilize.
절 여기입니다.
Ndio. Alijitambulisha. Anafanya Loti Express.
제가 슬기 오빠 맞는데요.
Ndio kakake na Sulki ndo mimi. Unasemaje?
아, 예, 선생님.
Alipigiwa simu na mwalimu.
면담이요?
Taarifa alizozo kuzipata inasemekana kwamba dada yake ameamua kuweza kuachana shule.
학교
Sulki hataki tena shule.
갔어요.
Nimemuuliza kwa nini hajaweza kunipa sababu, bali ujumbe aliweza kuacha ndio hapa. Kuna jambo lolote liweza kutokea nyumbani kati yako na dada yako? Akaambia hapana, kila kitu kiko salama.
워낙 똑똑하고 특별.
Huyu binti ni maalum na ni bora sana. Sasa nina mashaka. Nini kichoweza kutokea? Kampigia simu. Hansuliki, uko wapi sasa hivi? Binti kaanza masuala yake ya umodo huko. Kaacha shule. Sababu hatujui. Kaka yake ni mwendo wazimu, tabia yake ni mbovu. Sekunde na kupigia kelele na anamjua. Yuko anapiga picha zile za nusu uchi kwa sababu ya kuuza wapate pesa. Umodo si unajua. Kaka kaona. Jungrok. Kaka naye chini sijui aanze kuongea naye tabia ile hasira, kaona hapa cha msingi kujikaza. Sasa Suluki,
오빠는
mimi naheshimu maamuzi yako,
하지만 이건
lakini hili ni tofauti.
고등학교 졸업은
Wewe maliza shule kwanza.
아니야, 오빠. 우리나라에서 교육법은 중학교까지가 의무교육이야.
학교는 맞춰야지.
Maliza shule.
공부를 안...
Kwa nini usifanye hivyo?
왜?
Kwa nini kaka? Nishafahamu kila kitu.
그건 인정하는데.
Najua. Lakini maliza shule kwanza.
왜?
Kwa nini?
당연히 졸업하고
Kwa sababu nataka kuweza kwenda chuo.
대학 가면
넌 어느 대학이든 갈 수 있어.
Na baada ya kuweza kwenda chuo utachagua chochote unachoweza kukitaja. Yaani kukihitaji. Na chuo chenyewe kitakapo ni chuo ambacho ni kizuri. Na utakuja kuweza kufanya kazi katika makampuni makubwa.
네?
Alafu nini kiweze kutokea?
다 좋지.
Unamaanisha nini? Si kila kitu unachoweza kukitaka kitakuwa sawa.
아빠처럼
Kuna tofauti gani mimi kuweza kufanya kazi katika makampuni makubwa? Ina tofauti gani na wewe ambaye ni delivery? Ina tofauti gani na baba ambaye aliweza kupoteza maisha, alikuwa akiweza kufanya kazi katika ardhi ya mtu mwingine?
아무리 한 계단
Haijalishi kwamba ni kiasi gani tunaweza kuteseka, haijalishi tunaweza kufanya kitu gani, lakini bado tuko pale pale.
더 고생하면
Sawa, mimi nafanya kazi kwa ugumu.
시집 가는 건 없어.
Kwangu sio tatizo. Sawa, mimi ninachohitaji ni wewe uweze kwenda chuo, usome, upate elimu bora na kuweza kumpata mwanaume pekee atakayeweza kuoa.
뭐가 불쌍?
Kwa nini hutaki kuweza kunisikia?
오빠 인생이 있는데 우리 가족
Una maisha yako sasa. Lakini mimi ndo naweza kurudisha nyuma. Kwa sababu tunakutegemea kwa kila kitu.
떠난
Hata mpenzi wako mzuri ndio hivyo kaondoka na kuweza kukuacha.
나 돈 빨리 많이 벌어서
Nitakwenda kutengeneza pesa kwa haraka na kuweza kuanza biashara yangu, na nitakulinda wewe.
지켜줄게.
Sihitaji uweze kuteseka kwa sababu umeweza kupambana kwa muda mrefu lakini bado uko pale pale. Na haya maneno babake alishaweza kumwambia. Haijalishi ni kitu gani unachoweza kukifanya, hata ufanye vipi, huenda kisiwezekane. Alicheka maneno mazito kwa little sister Sulki, akaambia hivi ni lini umekuwa wewe? Unajua
생각한 만큼 되는 거래.
watu ni wazuri kuliko vile unavyoweza kufikiria. Nani aliweza kusema hivyo? SK, SK unamaanisha Socrates. No, Sulki katoa S na ile K, SK. Kacheka. Okay, poa. Alimwacha kwa muda ule kwa sababu anajua masomo yataendelea.
특성 떴다.
Nafikiri kuna special package hapa. Ni jambo la muhimu. Wewe fanya haraka na uende, mimi nitarudi nyumbani sasa. Alipigiwa simu, kuna mzigo, kuna mahali anatakiwa kuweza kupeleka. Kwani mimi ndo mtu wa pekee tu wa kuweza kupeleka?
아니 거기 가서 받으면
Ambia ndio hivyo, inabidi uweze kupeleka kule na ataweza kupatia dola 18.
공항에서 바로 온 거니까.
Anasema kwamba iko Incheon Airport. Kwa hiyo ni ya kwenda kupokea na kuweza kumpelekea moja kwa moja. Ishafika Incheon Airport. Sasa yani mzigo sijui umetokea wapi, anatakiwa kwenda kupokea Incheon na akaelekezwa kwa mheshimiwa ambaye anatakiwa kuweza kumpelekea. Jina lake wanamuita Jung Kai-ik ambaye alimuondoa babake bila kufahamu. Huu ni mzigo wake, akaambia uache hapo, anambia ni kitu cha muhimu, lazima niweze kumpatia mwenyewe.
직접 전달해 드려야 돼요. 올라가세요.
Haya, gorofa ya mwisho juu kabisa.
감사합니다.
Asante. Wewe unaenda wapi? Sio huko.
어디로 가요?
Sasa niende wapi?
엘리베이터 지금 다
Lifti zote kwa sasa ziko chini.
불 켜져 있는 것 같은데요?
Lakini mbona umeme upo?
안 돼.
Hizo ni special tu kwa VIP, watu maalum.
VIP.
VIP only. Sasa inabidi aweze kupanda na ngazi mpaka juu. Leo bwana Jung Kai-ik alikuwa na special party. Alialika watu wake maalum sana kwa sababu ni mtajiri na mfanyabiashara mkubwa anayejulikana. Najua mlikuwepo na ratiba zenu, lakini nashukuruni kwa kuweza kuacha ratiba zenu na kuweza kujumuika na mimi katika hii party, kwa sababu nyote mmeshaweza kuwa ni kama rafiki kwa upande wangu.
물 좋다.
Si jambo la nyinyi kuweza kunishukuru, bali mimi ndio ninapaswa kuweza kuwashukuru nyinyi, kwa sababu nyote leo mko katika muonekano mzuri wa mavazi mliweza kuyavaa. Baba kapanda yuko hoi mpaka afike ghorofa juu ya Jung Kai-ik ambaye ndiye adui aliweza kumuondoa babake, lakini afahamu. Kafika hapa inabidi kuweza kuuliza, lakini hii party aliandaa kwa sababu muhimu. Inahuzunisha, inasikitisha sana. Ye jini hatujui mpaka sasa hivi kwa wapi. Ase, party ya bwana Jung Kai-ik ni wapi? Kaambia bado ghorofa moja juu. Bado ghorofa moja, one more. One more floor. Nimechoka. Kutana security. Nina package hapa. Jung Kai-ik yuko wapi? Yuko hapa.
지금 말하는 분 보이.
Akaambia umemuona yule pale anaweza kuzungumza. Yule ndo Jung Kai-ik mwenyewe.
잠시 좀 개인적이고
Leo nataka kuweza kuzungumza jambo moja ambalo la muhimu sana. Ni kuhusiana na mwanamke ambaye nimeweza kudate naye.
더 오래 기다리게 했다가 놓칠 것 같아요.
Siwezi kumfanya mwanamke akaweza kusubiri kwa muda mrefu kwa sababu nitampoteza. Jung Kai-ik yuko wapi? Kaa kimya, yule pale. Anamtambulisha mpenzi wake leo.
닥터리
Dr. Lee, princess wangu, Lee Yang-jini. Jamaa anafika, anasikia jina la ex girlfriend wake. Leo ndo anatambulishwa. Je, upo tayari kuweza kuolewa na mimi? Alo, mwamba alishangaa. Si kwamba ule ugomvi uliweza kutokea, jamaa alichukua maamuzi ya kuachana na mwanamke moja kwa moja. Moyo unamuuma, lakini alichukia binti kumdanganya. Sasa leo anafika, anashuhudia. Binti anatambulishwa, jamaa ana propose. Pete ya uchumba ndio imekaa kwenye kidole. Mwamba anashuhudia. Leo amekuwa delivery man, mtu ambaye alikuwa ni mtu mkubwa, mlengaji Wa mishale, tena timu ya taifa wa taifa la Korea. Alihitaji kutoka.
여기!
Oya, hiyo parcel inabidi uweze kuiacha, mbona unaondoka nayo? Kashasahau hata mzigo aliweza kutumwa. Sasa anampelekea mtu ambaye ndio anatakiwa kuweza kufunga ndoa na mpenzi wake. Alichanganyikiwa, unajua kuchoka kila mahali. Kawa kama mwendo wazimu.
이제 오지?
Hakuta yani ali we vipi? Mbona umechelewa na umekuja sasa hivi? Na angali nilitaka huu mzigo uweze kuletwa kwa wakati.
공격했니?
이 차 가서 쓰면 되지 뭐.
Hey, ilikuwa ni champagne.
차 뿌리죠. 얼마요?
Shingapi? Dola 18.
얼마?
Shingapi? Dola 18.
사나 cash 좀 줘.
Basi akapewa cash. Baki na chenchi. Hakutaka binti aweze kumuona uso wake, lakini bibi tayari alishaweza kuona. Mwamba alijisikia aibu sana. Mchezaji maarufu leo ni delivery man. I say. Aliona ni moja aibu kubwa sana. Samani.
반대쪽 엘리베이터.
Lifti za upande wa huku zinafanya kazi. Unawezekana kuweza kutumia kwa sababu ya kuweza kushuka nazo chini. Oh, okay. Asante. Yaani alipata kigugumizi cha ghafla. Hang Jin-rock. Alisi ni ukatili wa namna gani? Au kwa sababu kwa sasa hana kitu? Lakini sijajua ni yupi wa kuweza kumlaumu hapa. Aliweza kuacha na aliweza kuchukua, na binti je, anahisi mtu aliweza kumpata ni sahihi au kaingia katika matatizo? Kuna wakati tunapenda lakini tunapotea njia. Kaingia kwenye lift mara binti naye huyo Yenjini, Lee Yenjini. Sasa wanakutana hapo ndani. Ni kizaazaa, mwanaume kicheki kote aliweza kuvaa ni service delivery. Binti doctor alikuwaga mpenzi wake, miaka 7 imepita. Katole koti kwa aibu. Kalificha hofu, uoga. Mwangalia binti kwa wasiwasi, jasho linamtoka mno. Binti ametulia, lakini inaonekana naye pia kuna kitu kinamuuma. Hawa watu walipendana kweli kweli, lakini ndio hivyo. Hiyo ni sehemu 4, JOSEON Survival. Mwamba jasho linamtoka kama maji. Achana kitu inaitwa kupenda. Anaomba Mungu mlango wa lift ufunguke haraka atoke. Tena akimbie mbali kabisa. Lift inafunguka mbio.
야, 한정모!
Hey, Han Jung-ro. Binti alimuita.
나한테 할 말 없어?
Ina maana kwamba una chochote kuweza kusema kwangu? Aligeuka kamtazama binti.
7년 만에 만났는데
Ni miaka 7 imeshaweza kupita, leo bado tena unanikimbia?
국가대표 택배사
National Athlete. Leo umekuwa ni delivery man. Una chochote cha kuweza kusema kwangu?
축하한다.
Oh, ongera.
약혼자
Mpenzi wako ametulia. Binti naye akasepa. Hicho tu ndicho alichoweza kusema. Tena akiwa na kigugumizi mno kwamba hongera, mpenzi wako ametulia, yuko safi, yuko poa. Mapenzi haya. Yaani kabla hujaingia katika mapenzi fahamu kuna kitu kinaitwa pain. Just prepare yourself na uweze kujicontrol vilivyo, la sivyo kila siku utakuwa wa kulia. Alipaki gari sehemu ambayo sio, kuna notes alikutana nayo pale. Alishaikuwa karatasi. Alikasirika mno. Ina na kipi cha kuweza kufanya? Kumbuka hii ni sehemu ya 4. Nini kinakwenda kufuata katika sehemu ya 5? Si ya kukosa kabisa. Wanaita JOSEON Survivor, maisha ya Joseon. Hasa haya ni ya Korea Seoul.
Lakini hii inatuambia JOSEON Survival, maisha ya Joseon. Mengi yanajiri, kwa hiyo kaa mkao, tulia hapo lipo, tutakutana na mengi zaidi usiweza kuyafahamu. Utacheka sana, utafurahi sana na pia utahuzunika sana. Yaani hapa kila kitu, mkorongoto wa maana, panga, mishale, wewe tu. Basi usikose katika sehemu inaweza kufuata sehemu ya 5, sehemu ya 4. Sina la ziada. Ni The King himself kutoka Full Respect Family. Bye bye.
운전도 못해서 이 모양인 거잖아.